Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay, naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi napenda kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa yaliyoweza kujiri hapa nchini Tanzania katika vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, tunaanza kufungua kurasa kabisa hapa na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwana Spoti ikiwa leo ni tarehe 22 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2020. Basi gazeti la Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele kabisa, tukianza kulifungua dimba hapa, linatujuza kwamba ndiyo hivyo, show kali zinaanza, kaze aanza mkwala mapema Msimbazi, mbona kazi wanayo, au ni Dar es Salaam Young African na mzuka wote. Okay, naam. Hapa tunaangalia, nasema kwamba rekodi ziko hivi, rekodi ziko hivi. Naam, hapo ni Prison vs Simba ambayo game itapigwa Alhamisi Oktoba tarehe 22. Game itapigwa saa 10 kamili jioni. Aha, hii game ni ya leo. Hiyo ni Prison vs Simba Sports Club. Siku hii ya Alhamisi uwanjani wataizama Young African, Dar es Salaam Young African wakipiga pale na Polisi Tanzania saa 10 kamili jioni. Okay, hizo game mbili zote zitapigwa siku hii ya leo, Yanga na Polisi, Simba na Prison. EPL Europa leo Alhamisi ni Tottenham vs Raski ambayo game nayo itapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Tottenham. Okay, hapa nasema kwamba Magudi Mugalu asipofunga anaumwa. Mugalu asipofunga anaumwa. Simba Sports Club nao yapeleka majina 25 kafu. Okay, Mwakinyo Kiduku sasa kimeeleweka baada ya kukaa katika kujiuguza hayo majeruhi. Okay, sasa anasema kimeeleweka. Gazeti la Mwana Sport kuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Messi anapangua tu rekodi za UEFA. Huyo ni Lionel Messi anapangua tu rekodi za UEFA. Okay, ukizama ndani katika gazeti la Mwana Sport katakio michezo ya burudani unapata taarifa hiyo itakavyokuwa ligi kuu huko Ulaya. Hapo kuna listi kabisa hapo ya itakavyokuwa ligi kuu Ulaya. Au ni hapo kuna tunaona kuna Man City, kuna Chelsea, kuna Barcelona, kuna Sevilla, kuna Inter Milan, kuna AC Milan, kuna klabu ziko mbalimbali hapa itakavyokuwa ligi kuu huko barani Ulaya. Gazeti la Mwana Sport kununua hizo ratiba zote utazipata humu ndani. Hapa nasema kwamba kumekucha, vigogo Ulaya kuanzisha ligi yao mpya. Okay, kumekucha, vigogo Ulaya kuanzisha ligi yao mpya. Okay, tucheni gazeti la Mwana Sport katakio ya michezo na burudani, taarifa za michezo tutazipata humu humu. Twende katika gazeti hizi za Hard News, tukianza kufungua kurasa kabisa na gazeti la Mwananchi. Mwananchi tukianza na upande wa habari na tujuza kwamba mashahidi 28 kumkabili anayedaiwa kumuua mkewe. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 3. Mvua ya neema kwa wakulima na wafugaji yaja. Mvua ya neema kwa wafugaji na wakulima yaja. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 6. Gazeti la Mwananchi hapa tukiliangalia kurasa zake za mbele bado inatujuza kwamba pata shika ya mawakala, malalamiko yaibuka kuhusu kuhamishwa vituo vya kuapisha waapishaji kutoonekana ofisini. Watano wafa ajalini wakienda kuapishwa. Tume ya uchaguzi yaongeza siku 2 hadi kesho. Taarifa hiyo utaipata ndani katika ukurasa wa 4 kuhusu ile patashika ya mawakala au wanakuja kusimamia hizo kura. Naam, okay. Naam. Katika habari bado anasema kama daftari la wapiga kura Zanzibar hadharani. Katika michezo, Mwakinyo mleteni Twaha Kiduku.
Okay, jarida la uchumi katika gazeti la Mwananchi nasema kwamba wadau wapendekeza mkakati kuwaondoa ombaomba. Okay, naam. Hapa nasema kwamba serikali yaonya viongozi wa dini wanaopigia debe wanasiasa. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, wagombea urais wazidi kuchanja mbuga, ni katika kujinadi mbele za wananchi. Gazeti la Mwananchi kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Prison Simba ni namba tupu. Okay, Mwakinyo naye asema mleteni Kiduku. Okay, hao ni wana masumbwi wa Tanzania. Huyo ni Mwakinyo anasema wamlete huyo Twaha Kiduku. Naam. Hapa anasema kwamba kaze ni kazi, kazi leo uhuru. Hiyo ni Streka Kaze wa Dar es Salaam Young African asema leo ni kazi kazi. Naam, okay, napendeza. Tutaenda gazeti la Mtanzania Fikra ya Kenifu siku ya Alhamisi kabisa leo asubuhi na mapema mubashara utapata hizi taarifa hapa Ngosha TV, bila kusahau kuweza kusubscribe hapo chini ya simu yako ili uweze kuwa unapata hizi habari hizi zote hapa hapa Ngosha TV. Hapa nasema kwamba Mtanzania Fikra Kenifu inasema kurasa zake za mbele, serikali yawaonya viongozi wa dini wanaotumia majukwaa ya kisiasa kufanyia kampeni. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 5. Fati aweka rekodi ya mchezaji kinda Barcelona. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 23. Hapa anasema kwamba JPM akoshwa na mapokezi huko Moshi, agusia wapinzani wanavyoanza kugombana wao kwa wao, aahidi neema kwenye viwanda. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 4. Anayetuhumiwa kuua mke na kumchoma kwa mkaa aeleza mazingira ya mauaji. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 2. Kizungumkuti mawakala NEC yaongeza muda wa kuwaapisha Chadema watoa kauli ipi? Zama ndani katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu unapata taarifa kindani zaidi. Gazeti la Mtanzania tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, huku inatujuza kwamba Uwoya afichua siri ya urembo wake. Huyo ni Irene Uwoya afichua siri ya urembo wake, mrimbwendo wa Tanzania. Taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa 21. Ligi kuu leo, Simba Yanga zitamudu gwaride la kijeshi. Okay, ni ya mwambao miwili. Vinara wa ligi kuu ya Tanzania leo wakiwa viwanja tofauti tofauti wakizipiga mechi zao. Pazi kurasini za tamba kikapu NBL. Okay, naam, tuchelewa gazeti la Tanzania Fikra Kinifu, tuende toka gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba Dr. Shein aonya watakaovuruga amani. Aha, hiyo ni Dr. Shein aonya watakaovuruga amani. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 2. JPM nitafufua viwanda Moshi. Hiyo ni ahadi ya JPM jana huko jijini Arusha aliposema atafufua viwanda Moshi. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Okay. China yataka uchaguzi wa Tanzania kutoingiliwa. Viongozi wa dini kufunga siku 3 kuombea amani. Habari hiyo kamili utaipata pia katika ukurasa wa 2 katika gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Amri Saidi ajifariji kutimuliwa Mbeya City. Okay, Maua huyo Maua Nsama huyo adai hajawahi kujutia mapenzi. Ukizama ndani katika kurasa 21 utaweza kumsikiliza huyo Maua Nsama kwa nini hajawahi kujutia mapenzi. Simba Yanga vita nafasi ya pili. Okay, napendeza. Azam nayo yapania kubadilisha historia. Aha, hilo ni gazeti la Habari Leo katika upande wa michezo na burudani utapata hizo taarifa. Okay, tutaenda gazeti la Nipashe. Nipashe linatupasha vipi? Kurasa zake za mbele nasema kwamba Magufuli ahidi kufufua viwanda vilivyoteketezwa. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 2. Lissu naye sasa ageukia kuimarisha uchumi. Aha, huyo ni Tundu Lissu naye asema amegeukia kuhusu kwenda Kuimarisha uchumi wa Tanzania katika kujinadi katika kuomba kura. Vilio, kilio, kona, viapo, mawakala. Neki yaongeza muda zaidi, wengine wapoteza maisha wakienda kuapishwa. Taarifa hiyo pia utaipata ukurasa wa pili na wa 4 katika gazeti lako hili la Nipashe. Amesema kwamba viongozi dini watoa msimamo uchaguzi. Viongozi wa dini watoa msimamo uchaguzi. Maalim Seif atoa sharti kukabili matokeo. Maalim Seif atoa sharti kukabili matokeo. Okay, gazeti la Nipashe tukilegeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mbappe sasa ataka kujiunga na Liverpool. Huyo ni Mbappe ataka kujiunga na Liverpool. Messi naye aweka rekodi UEFA. Ni zipi? Ukitazama ndani unapata taarifa hizo kindani zaidi jinsi anavyotupia mabao. Huyo ni Lionel Messi. Makocha Simba Yanga watema upupu ligi kuu, ni kuelekea mechi zao za leo wakizivaa Prison na Polisi Tanzania, kila mmoja aeleza. Okay, Polisi Tanzania yaitisha Yanga. Aha, mambo ya michezo na burudani hayo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Naam, tuende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba serikali yazindua kiwanda kingine uchenjuaji dhahabu. Aha, taarifa utaipata pia katika ukurasa wa pili. Mashahidi 28 simu 4 kueleza mume alivyomuua mkewe huko Dar es Salaam. Taarifa yote utaipata pia katika ukurasa wa pili katika hicho kisanga cha yule mwanaume aliyeweza kumuua mkewe kwa kumchoma na moto. Okay, Buyoya ahukumiwa maisha gerezani. Aha, Buyoya ahukumiwa maisha gerezani. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 29. Aha, kuhusu huyo Buyoya. Okay, kumrazi ukurasa wa 19. Dr. Magufuli, amani itawale. Hiyo ni Dr. John Pombe Magufuli asisitiza amani itawale. CCM nao yafunika Pemba. Rais Shein awaonya nini? Ukizama ndani katika gazeti la Majira unapata hiyo taarifa kamili. NEC nayo yaongeza muda kuwapisha mawakala. Aha, ni baada ya majanga ya hapa na pale kuweza kuwakuta hao mawakala, ikiwemo na ajali iliweza kuwakuta wakiwa njiani kuelekea katika NEC penyewe mjengo mkuu kuapishwa. Ajali ya ua mawakala wa 4 Chadema. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 4. Aha, ilikuwaje na ikawa vipi? Utapata hiyo taarifa kindani zaidi. Maana ajali ni ajali, si kwamba kuna mtu aliyosababisha. Maana hata dereva mwenyewe hawezi kusema niliongwa hela hii niweze kudondosha gari, ila ilitokea ajali. Kwa tuombee hawa marehemu waweze fika mahali pema peponi, maana nia yao ilikuwa ni kuweza kuja kuweza kusaidia Watanzania kuweza kuhakikisha wanapata haki zao sawa. Gazeti la Majira kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Simba Prison za tunishiana misuli, Yanga Polisi Tanzania kazi ipo. Okay, Yanga nayo kumpeleka Balama nje kwa matibabu, inapendeza. Gazeti tuachane hilo gazeti, tuende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba majaji mahakimu waagizwa kumaliza kesi zote za mirathi ifikapo Desemba. Malecela naye ataka wagombea wanaoeneza siasa za udini watoswe. John Malecela ataka wagombea wanaoeneza siasa za udini watoswe. Taarifa yote ipata pia katika ukurasa wa 6. Okay, hapa sema kwamba Dr. Magufuli apokewa kifarume Kilimanjaro. Aha, Dr. Magufuli apokewa kifarume Kilimanjaro. Au ni wananchi wa muomba radhi kwa kuchagua upinzani 2015, ahidi kuvifufua viwanda vyote vilivyokufa mkoani humo. Taarifa hiyo kindani zaidi utaipata ukurasa wa pili. Okay, naam. Uchaguzi mkuu 2020 bado siku 5. Hapo mambo sasa, naye aonya ole wake atakaye liingiza nchi kwenye machafuko. Huyo ni mambo sasa. Awaonya watakaoweza kufanya vurugu za hapa na pale. Aha, viongozi wakuu wa Kiislamu bara na Zanzibar wakemea uchochezi wa kidini. Taarifa hiyo utaipata pia katika ukurasa wa 3.
Naam, serikali kujenga reli ya kimataifa kutoka Mtwara hadi Mombasa Bay. Hiyo ni Kassim Majaliwa anatoa naye hiyo ahadi. Mwinyi asema wapinzani Zanzibar wameshindwa kivipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 3 utapata hiyo taarifa zaidi. Gazeti la Uhuru bado tunalo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, na tujuza kwamba Ozil njia panda. Okay, msimamo Simba Yanga zina pointi 13 zitakazofuatiana na uwiano wa mabao. Simba Yanga mzigoni leo. Okay, hiyo miamba ikiweza kurindima katika viwanja tofauti tofauti leo siku ya Alhamisi kabisa tarehe 22 mwezi wa 10. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, ubonyeze hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa kindani zaidi. Hitimana atoa sababu ya kuboronga. Aha, akaboronga nini? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Snura naye Msechu nao Kala waiteka Mtwara. Hao ni watumbuizaji wa Tanzania nao wakiwa katika kampeni kuweza kuweka burudani zao. Gazeti la Jiji mezani leo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba NEC yaongeza siku 2 kuwapisha mawakala. Taifa nao pia utaipata kurasa wa 7. Okay, Kilimanjaro wamwahidi ushindi Magufuli 100%, wasema ndiye aliyeshika ufunguo wa maendeleo, aahidi kujenga hospitali ya wilaya ya Mwanga na soko. Okay, naam. China yajibu Marekani uchaguzi wa Tanzania. Taarifa nayo pia utaipata kurasa wa 4. Imekuwaje China ilipomjibu Marekani uchaguzi wa Tanzania? Tanzania nayo kupewa dola milioni 50 kuikabili corona. Okay, habari kuu utaipata pia katika ukurasa wa 2, inapendeza. Naam, gazeti la Jiji kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Lionel Messi afikia rekodi ya Giggs Ulaya. Taarifa utaipata pia katika ukurasa wa 23. Okay, masikio yote leo kwa Simba na Yanga. Kisu aweka rekodi clean sheet VPL. Okay, huyo ni Kisu yo, striker wa Dar es Salaam Young African, au ni manguli yao katika kuweza kujimwamba fai kuna kuweza kutafuta rekodi zilizo bora. Jamvi la habari kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba viongozi wa dini wazidi kukemea lugha za uchochezi, wasema viongozi wa kisiasa wanaotaka kumwaga damu kwa kisingizio cha kuingia Ikulu wasichaguliwe. Wasisitiza hakuna kanisa wala msikiti lenye mgombea na anayepaswa kuungwa mkono na waumini. Aha, okay. Kilimanjaro haturudi makosa. Hao ni wananchi wa Kilimanjaro wamwahidi Rais JPM kwamba hawatarudia makosa. Reli ya kisasa kujengwa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay. Troika ya SADC yaridhishwa na mazingira ya uchaguzi mkuu. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 5. Troika ya SADC yaridhishwa na mazingira ya uchaguzi mkuu. Jamvi la habari kurasa za nyuma pia tujuza kwamba wadau wa soka wahoji upangaji mbaya wa ratiba, wasema unaipendelea Simba na Yanga ligi kuu kuendelea leo da na Rukwa. Okay, kocha Amri Saidi afutwa kazi Mbeya City, mwenyewe asema anasubiri barua yake tu. Okay, Van Dijk ampendekeza Fabinho Liverpool. Okay, nayo Azam FC yavunja rekodi yake 2015 2020. Habari utaipata pia katika ukurasa wa 20. Okay. Chanelo gazeti, tuangalie gazeti la The Echo. The Echo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba TANAPA Kilimanjaro Mountain Fire Dust. Okay, Rwanda Burundi in talks to mend relation. Okay, naam. Dr. Magufuli holds a key to progress farmer PM Msuya. You will never regret, Dr. Magufuli tells Kilimanjaro voters. Okay, naam. Weni tugeuza nyuma gazeti la The Echo upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Arsenal amit Ozil for Premier League squad. Chelsea names Peter Petr Cech in their Premier League squad. Okay, huyo ni Petr Cech, huyo ni mlinda mlango wa Chelsea. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti ambayo nimekuletea siku hii ya leo, siku ya Alhamis kabisa, tarehe ni 22 mwezi ni wa 10 mwaka ni 2020. Naam, hapo chini ya simu yako bila kusahau kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Kama simu yako umeseti kwa Kiswahili, basi kitakuwa kimeandikwa fuatilia. Bonyeza hicho kitufe uweze kuwa sambamba kabisa sawia na mimi hapa ili niweze kuweza kukujuza kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, ikiwemo magazeti asubuhi na mapema, DW, BBC na taarifa zingine za habari zinazotokea hapa na pale. Na watakieni Alhamisi njema iliyo tulivu. Asanteni sana.